Mwanamke jasusi aliyezama katika penzi la Fidel Castro. Ni asubuhi ang'avu kabisa kwenye pwani ya Havana nchini Cuba, Februari 29 mwaka 1959, baada ya mapinduzi ya Cuba yaliyomuweka Fidel Castro madarakani. Ilikuwa ni asubuhi yenye tumaini jipya. Castro na kikosi chake walikuwa wanakagua baadhi ya maboti pale ufukweni. Ghafla boti moja ilikuwa na dada Mmarekani mwenye asili ya Ujerumani. Alikuwa na umri wa miaka 19 tu. Alitoka na kumsalimia Fidel Marshal Castro, ila alitoka kwa tahadhari kubwa huku akiwa ameshikilia bunduki mikononi mwake. Ila Castro akamwambia, "Shusha silaha yako chini, hapa upo Cuba na aliyesimama mbele yako ndiyo Cuba mwenyewe." Kinyonge binti huyo akashusha silaha yake. Basi Castro alikutana na baba wa binti huyo, walikuwa wana mazungumzo yao. Kisha akaondoka, ila alichukua mawasiliano ya binti yake. Alikuwa anaitwa Marita Lorenz. Ilipita muda mrefu Castro hakumtafuta binti huyo, lakini siku moja akampigia kuwa aende Havana. Wakaishi wote, binti huyo alikubali. Kweli akatoka Marekani mpaka Cuba na kuishi na Fidel Castro, chumba namba 439 kwenye hoteli ya Hilton Havana. Wakaishi kwa muda mrefu. Bibi Marita alipata ujauzito wa Fidel Castro, ila mara zote mtoto wa Field Marshal kama Castro huwa haishi kizembe na taarifa zake hazijulikani ovyo. Bibie anadai siku moja jioni, wakati mimba ina miezi 8, alipewa glasi ya maziwa. Punde baada ya kunywa maziwa hayo alizimia, na alipoamka hakuwa na mimba tena, bali kwenye chumba akiwa na maumivu makali. Ikabidi asafirishwe kwenda Marekani kutibiwa kwenye hoteli ya Franklin Roosevelt mjini New York, huku akiwa hajui kitu kuhusu mtoto wake. Alifuatwa wodini na maafisa wa CIA wa Marekani wakimtaka sasa arejee Cuba kama spy, yani jasusi, huku wakimsagia sana kunguni Fidel Castro. Binti huyo alijaa moto na kukubali, akapewa vidonge kadhaa vya sumu akamuue Fidel Castro. Basi aliwasiliana na Fidel Castro kuwa anarejea. Castro alikubali na akampokea. Usiku wa kwanza tu wanalala, Fidel Castro akamuuliza, vidonge utaviweka muda gani? Akiwa tayari amewasili Havana, Cuba, yupo nyumbani kwa Fidel Castro. Marita alikuwa na vidonge vyake alivyopewa na shirika la kijasusi la Marekani waliompa misheni ya kumuua Castro. Marekani walikuwa na ugomvi mkubwa sana na Field Marshal Castro, haswa kwenye milengo ya kisiasa na mitazamo. Castro akiwa mjamaa haswa na akitaka utawala wa Latin America. Kwa kiasi kikubwa Marekani walichukizwa sana na mapinduzi ya Cuba, ambao moja kwa moja walikuwa na ushirika wa karibu sana na Warusi na Ulaya Mashariki. Hawakupenda siasa za ujamaa za Fidel Castro. Isitoshe pia kijiografia ile nchi ya Cuba ni sehemu muhimu kwa Marekani kwenye medani za kivita. Ikumbukwe Cuba ipo kwenye mwinuko. Hii pekee ilitosha kujua hatari ya Cuba kwa Marekani. Sasa wakati Marita ana hivyo vidonge vya kumwekea Fidel Castro, wapo kitandani usiku wa manane, anasikia sauti ya Castro ikimwambia, vidonge utaviweka muda gani? Ghafla binti alishtuka sana. Castro akamwambia, kuna Cuba ndani ya Marekani, pia kuna Cuba ndani ya CIA na FBI. Unapaswa kufahamu, kupambana na Marekani mimi nimejiandaa. Nina taarifa za ujio wako kabla hujaambiwa uje. Kisha Castro akasimama. Mwanaume Field Marshal akachomoa bastola yake, akatia magazine ndani yake, mashine ikiwa imejaa risasi, kisha akampa Marita, akamwambia, piga sasa uniue. Mwanamke akiwa anatetemeka. Mwanaume Field Marshal aliyepambana vita vingi ardhini na rafiki yake Che Guevara amesimama na kumtazama. Hakuwa na namna binti huyo. Akatupa silaha yake chini na kumkumbatia Fidel Castro. Alikuwa anampenda sana. Fidel Castro alimruhusu kesho yake aondoke binti huyo, akaendelee na maisha mengine, wala hakumfanya kitu kibaya. Huyo ndiyo Fidel Castro, mwanaume mwenye uwezo wa kuhutubia zaidi ya masaa 9 akiwa amesimama. Na hii ndiyo historia ya jasusi aliyezama penzini kwa Fidel Castro. Makala hii imeandikwa na Jeyara Farhani Jeyara, lakini ikisimuliwa na Flag Mohechidi.